Mwenye kadi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia kifurushi atanufaika na mafao yote yanayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya yakiwemo haya yafuatayo. Fao la kwanza ni kujiandikisha na kumwona daktari, na kama nilivyosema ni katika vituo zaidi ya 8,000, kwa maana anaweza akamwona daktari yeyote na mfuko utalipia. La pili ni dawa zote zilizosajiliwa na zilizo katika kitita cha mafao cha mfuko, isipokuwa dawa zile ambazo zitahitaji vibali maalum. Huduma za kulazwa kutegemea na kifurushi alichokata, kwa kuwa kuna kifurushi kinachoruhusu siku 30, siku 45 na siku 60 za kulazwa. Vipimo vyote kuendana pia na kifurushi alichokata, kwa kuwa kuna idadi tofauti ya vipimo katika kila kifurushi ambacho amekata. Vile vile atanufaika na upasuaji wowote kadiri ya ushauri wa daktari, lakini pia itategemea na aina ya kifurushi alichokata, kwa kuwa kila kifurushi kina idadi ya upasuaji ambao umeainishwa kwamba mwanachama atanufaika nao. Huduma za matibabu ya kinywa na meno, huduma za uzazi kwa njia ya kawaida, lakini pia kwa njia ya upasuaji. Mwanachama mwenye kifurushi cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya atanufaika na huduma zifuatazo. Huduma ya kwanza ni ada ya kujiandikisha na kumwona daktari. Hii ada italipiwa na mfuko katika vituo ngazi zote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa ya rufaa. Fao la pili ni dawa aina zote zilizosajiliwa nchini na zilizo katika kitita cha mafao cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, isipokuwa dawa zile ambazo zitahitaji vibali maalum. Fao la tatu ni vipimo, aina yote ya vipimo, isipokuwa ni muhimu wanachama kuzingatia kwamba idadi ya vipimo inategemea na kifurushi alichojiandikisha. Fao la kulazwa ambapo mwanachama atalazwa kwa idadi ya siku kutegemea na kitita pia alichokichagua. Huduma za kinywa na meno, huduma za matibabu ya macho na huduma za uzazi kwa njia ya kawaida ama kwa njia ya upasuaji. Ikumbukwe kuwa mwanachama anapojiunga na mfuko huu anapaswa kuelewa huduma ambazo zinapatikana katika kila kifurushi kabla ya kufanya maamuzi ya kulipia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.